Kitu kimoja, kalienda kuwa mwenyewe, nitatoa talaka mwenyewe kwa hiari yangu.
Unaletea kiburi.
No, inafikia kipindi kwamba mnataka nyinyi nijibu majibu fulani ili mradi muone kwamba nawajeulia.
We, sikiliza nikueleze. Huo upumbavu mnaoiga, mnakwenda kuangalia si mitandao ya kijamii, si kitu gani? Mnaangalia vitu vya ajabu na kujifunza ujinga, alafu unakuja kumtendea, unataka kumtendea mke wako. Wewe.
Faraji.
Tena hakuna vitabu vya dini vinaruhusu vitu kama hivi.
Mimi nimesema hivi.
Sasa kuna dini gani inaruhusu kwamba nyinyi mnilazimishe nitoe talaka?
Hii sio ombi.
Basi leteni nitoe talaka.
Nasema hivi, utamwacha leo.
Leteni nitoe. Yeah, leteni.
Anataka upumbavu.
Yeah.
Kwa nini utuaibishe? Kwa nini utuaibishe kiasi hiki?
Wewe kweli ni binadamu wewe?
Kwani nyinyi mna matatizo na wake zenu na waume zenu?
Hata kama wewe huwezi kusema maneno kama hayo.
Pona. Okay, yeah.
Hakuna dini inaruhusu vitu vya ujinga. Hakuna dini inaruhusu kitu cha kijinga namna hiyo.
Okay. Anifunze niandike vipi?
Utaandika wewe.
No.
Andika talaka.
Uliweza kuoa, utaandika talaka.
Sio, sijui, sijawahi kuandika talaka. Tell me, niandikaje?
Faraji. Huu sio muda wa kukubembeleza.
Nifuambie naandikaje talaka pia nitafurahi.
Andika talaka.
Okay, sawa, naandikaje?
Andika leo. Kuanzia leo sio mke wangu.
Yaani naandika kuanzia leo sio mke wako?
Nasema kuanzia leo sio mke wako wewe. Pumbavu. Andika talaka. Mimi tayari bwana.
Sawa na mbili.
Tayari bwana.
Ngapi leo?
Leo ipo kama nimepata kama 25 hivi.
25. Sasa rekebisha basi.
Meneja, hebu ngoja kwanza nije kwa meneja, sikiliza bwana. Wewe lakini sawa. Najua kwamba nahitaji nirekebishe hela ile ya jana, alafu niweze kuchukua mzigo mwingine. Lakini kwa kweli mimi hela sina. Naomba unisaidie nikauze hii mikate alafu nitakuletea ile pesa ya jana pamoja na ya leo. Si umeelewa meneja wangu?
Unataka kuniambia la jana hujaja nayo? Unaniletea kauli zako za nadhani kanuni unaifahamu. Unachukua mzigo asubuhi, unaita pesa jioni. Jana hujafanya hivyo.
Sikiliza.
Sasa naomba unielewe kitu kimoja. Hauna pesa, piga mzigo chini.
Meneja usifikie huko tafadhali. Sikiliza nikwambie.
Hauna pesa, piga mzigo chini.
Okay, naomba nikwambie kitu kimoja meneja. Sawa. Yaani mimi unavyoniona nauguliwa kishenzi, babangu mgonjwa vibaya mno, tofauti na wewe unavyofikiria. Kwa hiyo mimi jana mwenyewe imenilazimu nitoe hela ile ya mtaji nimnunulie baba dawa. Sio umeelewa? Ndio maana nimejikuta leo nimeshindwa hela ya kuja kukulipa wewe, lakini naomba nikauze tafadhali, nitakuletea. Niamini mimi meneja, mimi kila siku nachukua biashara hapa. Kwa hiyo naomba nikauze mikate alafu mimi nitakuletea pesa yako ya jana na ya leo.
Matatizo ya nyumbani kwako yaishie nyumbani kwako. Hapa ni biashara. Hapa ni biashara. Unaona bango hili? Nadhani unalisoma kila siku. Na unalifahamu. Sasa naomba unielewe. Naomba upige mikate chini.
Mimi niachie mimi nikauze nitakuletea hela yako meneja.
Naomba upige mikate chini.
Kwani unashindwa kuniamini ndugu yangu? Mimi naenda kuuza na kusikiliza meneja. Sikiliza. Hii mikate.
Hebu naomba upige mikate chini.
Sasa mikate mimi nikikupiga mimi itakuwaje meneja? Mbona unakuwa una meneja, sikia, naomba nielewe.
Hebu naomba nielewe. Naomba nielewe. Naomba usiniguse.
Meneja, unajua mtumie ungwana. Mimi nakwambia kweli, huyu si ungwana kabisa yani. Mimi mteja wako wa kila siku hapa, mteja wako wa kila siku nakuja kuchukua mikate hapa kwako meneja, lakini leo unakuja unanifanyia vitu vya ajabu kama hivi meneja.
Ungwana nao wewe. Mimi sina ungwana, ungwana nao wewe.
Kisa tumeshindwa kulipa hela deni jana tu meneja.
Mimi nimekwenda duniani.
Kaka Mbiga?
Dada vipi? Shwari?
Sio shwari kaka Mbiga. Mpaka dakika hii baba hajaingiza chochote tumboni. Yaani nyumbani hamna unga wala sukari.
Sasa dada yangu, umeshindwa hata kufanya maarifa ungeenda hata pale kwa Shilima. Ungeenda ungemkopa hivyo vitu jamani ili baba apate kula.
Hivyo unavyoniona hivi ndo nimetoka huko kwa Shilima. Ameniambia tu hawezi kutupa chochote mpaka tulipe lile deni lake la mchele na la maharage.
Hivi kumbe kweli ile deni hatujalilipa. Se. Kwa hiyo mpaka dakika hii baba yangu hajameza dawa.
Kaka Mbiga, hivi angewezaje kumeza dawa wakati hajaweka chochote tumboni? Eh? Na zile dawa zenyewe zilivyo kali vile. Hajaweka chochote.
Dada mfukoni mwangu hapa mimi kwanza. Dada mimi nina 500 tu hii hapa hii. Basi wewe chukua hii nenda ukafanye maarifa ili baba apate kunywa huo uji anyweze hizo dawa. Sawa dada yangu?
Sawa kakaangu. Lakini kaka Mbiga, kwani leo hujafanya biashara?
Yaani dada, unajua kwenye nyumba yenu akija bundi akishakaa kwenye bati pale, basi mjue nyie kila kitu chenu kinaenda vibaya vibaya. Yaani kilichonikuta huko leo sio siri, yani ni kitu ambacho sawa, yani wewe nenda tu alafu mimi ukirudi nitakusimulia kila kitu.
Kwani kaka Mbiga umepatwa na nini tena jamani? Eh?
Dada yangu, yani ni mambo ambayo mimi kwa kweli hata sikuyatarajia. Lakini sio mbaya, Mungu yupo, kila kitu kitaenda vizuri.
Mwanangu, vipi mbona leo umewahi sana?
Mama wameninyima mikate bwana.
Eh?
Wameninyima mikate.
Au ilikuwa haipo?
Nakwambiaje ilikuwa mingi lakini wameninyima mama, si unielewe ninavyosema?
Wamekunyima? Hasa ni kwa nini wamekunyima mwanangu? Kwa nini wamefanya hivyo lakini?
Nilikuwa na deni mama, jana mimi sijalipa hela yao. Kwa hiyo leo nimeenda, meneja akaninyima mikate kwa sababu ya deni.
Mwanangu, sasa mbona ukuwalipa hela yao ya jana? Eh?
Wewe unatambua na unafahamu kwamba kufikia jana, sawa bwana, baba alikuwa na siku 5 hajapata dawa. Na daktari alisema kwamba dawa zipatikane haraka kwa ajili ya kumnusuru maisha yake. Sasa mimi leo narudi naona kwamba mambo hayaeleweki, nikasema nichukue hela niende zangu kule duka la dawa, nikakuta bei kubwa. Nikawa sina jinsi, mimi nikatoa hela yote. Sasa mimi ningefanya nini? Nimwache babangu afe wakati hela ipo? Mimi nimemnunulia baba dawa basi. Au kosa langu sasa hapo liko wapi?
Kweli mwanangu hapo unakosa.
Nataka kukwambia mwanangu, huo ndio umbigalo. Mbigalo ni mwanamme kwa lugha ya Kizalamu. Mwanamke anaitwa mtwanzi kwa lugha ya Kizalamu unavyojua mie. Kwa hiyo wewe lazima roho yako ya jabali kuelewa dunia tunaelekea wapi. Huruma sasa hivi hakuna baba. Wakati umekuwa mbaya baba sasa hivi. Lakini jitahidi kwa hali na mali, Mwenyezi Mungu atakunusuru. Mambo yako yatakuwa mazuri kutokana na baraka zangu mimi mzazi wako kukuombea wewe.
Baba unaosema ni kweli, na mimi najaribu kuzingatia kila ambacho babangu ananiambia. Lakini alichofanya meneja ni uonevu. Kwa sababu nimwambia mimi babangu anaumwa, nisaidie mikate nitakuja kukulipa deni lako. Amekataa katu katu. Mbaya zaidi ametupa mpaka tenga langu na ile mikate amewapa wenzangu. Sasa mimi meneja kunifanyia hivyo, mimi kila siku nachukua biashara pale kwake, lakini amenifanya kama mtu vile labda mpya, anijui, anifahamu, anitambui.
Ndio umbigalo sasa. Huo ndio umbigalo. Unafundishwa uelewe unakoelekea wapi. Ulikotoka mtoto ulikuwa unalishwa, sasa hivi unalisha watu, unalea watu kama ulivyolea ule, ulivyolelewa wewe. Sio, umeelewa? Kuwa na moyo jabali. Huo ndio umbigalo.
Sawa baba.
Wewe sio mtwanzi mbigalo. Mbigalo shupavu. Umeelewa?
Sawa baba.
Hey.
Wawekea huko.
Nishawekea tayari, wanakula huko ndani.
Basi.
Kambiga, vipi? Umefikia wapi? Maana wewe si ndo unajua ndo tegemeo letu.
Najua dada, ingekuwa kichwa kinapasuka kwa mawazo, basi cha kwangu mimi muda mrefu sana kimesha basti. Nimekaa muda mrefu hapa, nimekumbuka sana maneno ya baba aliyokuwa akiniambia kwamba ukishazaliwa Mbigalo mambo mengi sana yanakupata. Lakini hata marehemu TX Mushi William nimemkumbuka sana na nyimbo yake ile aliyoimba kwamba alisema ukizaliwa mwanaume ujue kila kitu kwako inakuwa ni shida.
Lakini kaka, baba si alikwambia uende ukamweleze ba mdogo kama huna biashara?
Dada, hivi wewe unawezani mimi nitapata msaada gani kwa baba mdogo? Kula kwake yenyewe tabu, maisha yake ya shida. Hivi leo mimi leo niende baba mdogo kama tumekuja tuna matatizo, kweli inaingia akili dadangu? Mimi sidhani kama naweza kupata msaada wa baba mdogo. Ongea kitu kingine bwana, sio swala baba mdogo.
Sawa. Lakini yeye unajua alishawahi kufanya sana biashara ya mikate. Ungeenda tu uenda akakusaidia. Kwani unakata tamaa mapema?
Haya, kwa sababu wewe ni dada yangu, umeamua na umenishauri nifanye hivyo, basi sawa, nitaenda nitamwambia. Huwezi jua tunaweza tukapata hata msaada wa kimawazo, si ndio maana yake? Nafurahi sasa. Ila dada, mimi kuna swali nataka nikuulize. Kwa nini huyu shemeji yangu Faraji huyu, kwa nini hataki kuja kumuona mkwewe? Hilo moja. Pili, toka ufike hapa sione alete msaada wowote. Alafu nashangaa dadangu umenyamaza tu kimya, hutaki kuzungumza chochote kuhusiana na hilo.
Kakangu, sikupaswa kukuambia wakati huo. Kwa sababu hata mama alishaniambia kwamba nisikuambie, ungezidi kuchanganyikiwa na kutokana na matatizo haya tulionayo kwa sasa hivi. Kweli baada ya kufunga ndoa mimi na mume wangu, ilipofika tu miezi 4, mume wangu akaniomba twende tukamtembelee shangazi yake maeneo ya Tandale. Mimi nikasema sawa. Aliniomba tutakaa japo wiki hii moja tu. Kweli siku ilipofika, ilipofuatia ile ya pili, tukaenda.
Shangazi.
Karibu mwanangu.
Asante za hapa.
Salama tu za kwenu.
Shwari kwema.
Karibu. Karibu mgeni hapa mgeni. Za huko mwanangu.
Safi. Saidie shangazi kidogo hapo.
Acha. Nani wageni hao?
Hapo kaja.
Jamani, jamani.
Ah, shangazi hapo kunatosha.
Mkeka huu hapa.
Ah, kunatosha, kunatosha.
Panatosha. Haya. Za huko.
Safi, kwema.
Kwema tu.
Za hapa.
Nzuri, karibu mgeni.
Zikapita kama wiki 3 hivi. Nikaona mwenzangu hana hata dalili yoyote ya kurudi nyumbani. Nikaona haina budi kumuuliza mume wangu ili tuweze kurejea kule kwetu. Jibu alilonijibu kaka, sikuamini kabisa.
Umenistua. Vipi?
Safi baby.
Okay. No, wewe unataka kuja kuchungulia simu, unajua message.
Mimi sina wivu wa hivyo.
Lakini unahusika katika mapenzi ya kweli. Kama una wivu unakuwa.
Tuyapotezee hayo.
Yeah.
Baby. Sasa ni wiki 3 zimepita. Unafikiriaje kuhusu kurudi nyumbani kwetu?
Mimi kuna kitu nilikuwa nimefikiria. Mimi nafikiri sio vibaya kama tukiendelea kubaki hapa hapa. Kwa sababu gani unajua? Kule tulipotoka wale ndio watakuwa wanakaa katika ile nyumba pale. Umeelewa? Kwa hiyo wale watakaa katika ile nyumba pale na sisi tutaendelea kukaa huku. Ila tu nilikuwa natafuta time nikwambie, lakini bahati nzuri wewe ndio umenianza.
Wale wabaki kule, kwa maana tunawapangisha au tunafanyaje?
Hapana, si kwamba tunawapangisha, ila wale ndio watabaki kule kwa sababu wale ndio wanaoimiliki ile nyumba sasa hivi.
Faraji, sikuelewi mume wangu, unamaanisha nini?
Yeah.
Kwa sababu umeniambia tuje tumtembelee shangazi wiki moja, naona sasa ni wiki 2, wiki 3. Mume wangu unaniambia tena sasa hivi hapa ndo tumefika. Mimi nashindwa kukuelewa.
Lakini hilo lisiku stress baby, si unajua kwa sababu sometimes pia tuna change weather, unajua.
Na ile nyumba yetu ya kule inakuwaje?
Wale ndio wenye nyumba ile haituhusu tena. Kwa hiyo sisi tuko hapa, maskani yetu, kila kitu ni hapa. Yaani labda umechoamaki kitu gani cha ajabu? Kurudi kule? Hapo hapa.
Ina maana mimi nashindwa kuelewa. Mimi najua wewe ni mume wangu na ile kule ndo nyumba yetu, na hapo umesema tuje kumtembelea shangazi. Sasa ukiniambia tumeshafika hapa mimi nashindwa kukuelewa jamani. Eh? Unasema wale ni wenye nyumba wakina nani? Wakati mimi najua wewe na mimi ndo wenye nyumba. Sasa nyumba ni ya nani wakati ni ya kwako?
Eh? Ah no, nimesema hivi. Hapa ndo kwetu. Yaani hapo unaona, si unaona tuko huru, tuko free. Hapa ndo kwetu. Kule ni kwa wale ambao tumewaacha.
Unataka kuniambia ile nyumba kule ulikuwa sio ya kwako, umekaa tu, si ndio? Eh?
Yeah.
Ulikuwa unakaa pale kumbe sio kwetu, si ndio?
Pale sio kwetu. Don't panic. Hakuna sababu ya kupanic. Umeelewa? Usipanic.
Faraji, kwani unanidanganya? Eh? Kwani unaamua kunificha mke wako? Kwa nini usinieleze ukweli? Eh? Faraji, wewe ni mtu mbaya sana.
Sikiza mke wangu kwa kitu kimoja. Alafu isitoshe hakuna sababu ya kuwapa faida hata majirani watatusikia, unajua sio vizuri.
Hata kama kwani umeamua kuniongopea, eh?
Sikia, utakiwa usifikie kwanza. No.
Hapana Faraji.
No, usiongee hivyo mpaka shangazi ndani atasikia.
Wewe ni muongo. Nakuchukia.
Pumbavu mkubwa wewe. Kwani unamdanganya binti wa watu? Kwa nini usimueleze ukweli?
No, sio hivyo shangazi.
Ila
Kama no, sio hivyo kama unavyofikiria, unajua.
na ndio maana ukaficha kwamba nisije kwenye harusi yako ili nisiweze kujua uongo wako.
Sikuwa na maana hiyo shangazi.
Ila
Nisikilize basi, naomba nisikilize. Wewe ni mtu mzima, unajua siku zote kwenye mapenzi lazima kuna kampeni. Kampeni zina uongo na ukweli. Kwa hiyo mimi sikuwa na nia mbaya, lakini yani kitu shangazi.
hebu nitokee na kiswahili chako kirefu kirefu kisicho na misingi hapa. Unaongea upumbavu tu. Tena wewe huo ujinga wako huo.
Mimi nimekuelewa. Sio tutakaa wenyewe ndani tutaongea. Tusiwape faida majirani.
Nyama wewe. Utaendelea kukaa na ujinga wako huo huo. Shenzi.
Dada, kumbe pale tulipofikia sio nyumbani kwake. Sasa kumbe kipindi kile anakuja na mazawadi mengi mengi na kujinadi kwamba yeye maisha yake mazuri, ana nyumba. Kumbe ile nyumba si yake, alikuwa mlinzi tu.
Ndiyo kaka. Ndipo nilipoenda chumbani huko nikilia. Baada ya muda mfupi shangazi yake aliingia. Nililalamika sana kwa shangazi yake.
Lakini ndipo nilipogundua kuwa maji yalifuata mkondo wake.
Si watu mwanangu. Si watu. Hebu nyamaza kulia.
Hivi kwa nini ameamua kunifanyia hivi? Kwa nini? Eh? Amefanya hivi ili iweje? Ndugu, jamaa, rafiki wanajua mimi nimeolewa na mtu mwenye kujiweza, lakini kumbe sivyo. Kumbe niko na dhiki kiasi hiki. Kwani angenieleza ukweli angepata kitu gani? Shangazi, sisi familia yetu ni maskini, lakini hatuukatai umaskini. Najua umaskini ni wetu tu. Angeniambia sidhani kama angepungukiwa na chochote. Mungu ndo anayepanga kwamba leo nimpe huyu, kesho nimpe huyu, kesho nimnyime huyu, lakini mimi nimezoea. Kwa nini lakini shangazi?
Si watu. Usilie si watu. Najua umeumia sana. Na wala hakukutendea haki. Na sio vizuri kufanya vitu kama hivi. Lakini ninajua ni sababu gani katenda haya. Ndio maana hakutaka kabisa mimi nihudhurie kwenye katika harusi yenu. Hakutaka. Na hizi tabia vijana wengi wanafanya tabia kama hizi. Wanapenda sana kuishi maisha ya juu wakati maisha yao ni ya chini. Na hii tabia imerithi kwa marehemu baba yake. Na kama sio juhudi zangu mimi, hata hii nyumba wasingeijenga. Lakini kwa kelele zangu mimi mpaka kaijenga hii nyumba. Lakini sasa nachokueleza mwanangu, wewe tayari ushaolewa, ni mke wa Faraji, inabidi umsamehe tu. Umpokee, ni mume wako, ukubaliane naye yote. Sawa, si watu?
Sawa shangazi.
Hata mimi nimeumia sana, lakini sina cha kufanya.
Lakini sikutilia maanani sana. Ndipo Faraja alipoanza kubadilika sasa. Akawa aachi hela ya kutosha nyumbani, siku zingine aachi kabisa. Ukimuuliza anakuwa mkali, ananipiga, ananiambia anajuta kwa nini alichukua uamuzi wa kunioa. Kaka, nikimwambia andika talaka hataki, anaambia siwezi kuandika talaka. Siku moja alivyoondoka hakurudi kabisa, akawa amelala huko huko nje. Baada ya kurudi ndipo shangazi yake alitaka kujua msimamo wake kwangu, lakini jibu alilojibu pale kwa shangazi yake lilinikatisha tamaa kabisa. Hivi sasa shangazi, naweka hapa.
Vipi tena?
Shangazi, nacheza basi tu, lakini nasikia njaa.
Tokea asubuhi tumekunywa chai na andazi moja mpaka saa hizi hatujala kitu chochote, ilo tumbo linaacha kunyonga, na hali yenyewe kama hivi jinsi ulivyo, mjamzito hapo, sio Faraji? Ehe, hebu kaa pale, kaa pale.
Shangazi, vipi mbona kwa kituo cha polisi? Ah, mimi nimechoka bana.
Upo sawa wewe? Kwa nini unamtesa mtoto watu?
Yes, of course niko poa.
Kwa nini unamnyanyasa kiasi hiki?
Shangazi.
Tokea ulipoondoka toka jana sijui ndio narudi saa hizi jioni yote.
Shangazi, kwani mimi nilichomnyanyasa kitu gani? Nini nilichomnyanyasa huyu?
Sasa kama mtoto wako umhitaji, mrudishe kwao.
Shangazi, kwanza kuna kitu kimoja. Mimi huyu nimemuoa sijui kumwacha. Hiyo moja. Swala la talaka hapa alipo.
Mbili, shangazi mimi yani kwa nini alafu kwa sababu gani kwanza mimi na wewe tunaanza kuprofeshana kwa sababu ya huyu?
Faraji, hebu niambie, fikiria mwenyewe. Tangia asubuhi wenzio tumekula nini? Mchana tumekula nini? Na giza hii sasa hivi naingia.
Kwa hiyo tatizo ni kula.
Tunaishije sisi jamani?
Kama kula tatizo hela hii hapa. Shika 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 shika.
Shilingi 2000.
2000 ndogo.
Hakuna unga, hakuna mboga, hakuna mafuta taa. Inatosha nini?
Shangazi, 2000 sio ndogo, unapata miogo na maji ya kifuko yale. Sawa, ya baridi unapata kama umeme umekatika ndani. Mnakunywa na mnashiba mnapiga mboli. 2000 wapo mtajua kama mnaenda kununua miogo, mnaenda kununua mkate, mnaenda kununua nini.
Wewe Faraji.
Mimi niko fresh chakula mduko nayo.
Wewe. Kama huyu mtoto wako unamuona humuhitaji, haya mrudishe kwao. Lakini hizi tabia unazomfanyia wakati unamjua kabisa ni mjamzito, mimi sitaki kuziona hizo tabia.
Shangazi, labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza vitu no.
Kwa hiyo umemwoa ili umnyanyase, umfanye nini?
Sijamuoa kwa sababu ni mnyanyase.
Ila
Kwanza vitu ambavyo nilikuwa nategemea kutoka kwa huyu hakuna. Na hapa mjini tunaishi kwa benefit. Yaani tuishi tu ili mradi unaishi unakuwa na mtu for nothing, no. Unaelewa? Na hicho ni kitrailer tu kidogo dogo. Picha kamili bado inakuja. 2000 miogo hapo nini unapata. Thank you.
Faraji, unanifanyia hivyo mume wangu? Kwani nimekukosea nini?
Shangazi ni aje mbona mnaniconvince?
wewe mtoto, wewe nakueleza hivi. Babako alikuwa ni mtu wa tamaa, lakini hakuwa kama na tabia kama hizi. Tena hakuwa na tabia kama hizi kabisa. Mama yako alikuwa anakula vizuri, anaishi vizuri mpaka alipopata ajali wakafa wote pamoja.
Shangazi bana usiniambie hivyo bana, unaongea unafanya.
Naongea kwa sababu hukuwa
No. Kweli dada yangu umepatwa mitihani mizito sana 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 sana. Kwa hiyo kumbe hapo ulipo dada yangu wewe ni mjamzito.
Ndiyo kaka, tena miezi 4. Lakini mbaya zaidi, alisema hilo ni trailer, picha kamili linakuja. Kweli kaka, picha lilianza kuja sasa. Akaanza kuniletea wanawake ndani. Yaani ananifanyia vitu vingi tu vya ajabu ajabu. Yaani nikimlazimisha andike talaka bado hataki. Kubwa zaidi akawa ananilazimisha kufanya vitu ambavyo Mungu mwenyewe hapendi.
Kufanya nini?
Sijui ni hiyo mitandao ambao wanaiangalia wanataka kuja kutufanyia wake zao.
Kwa hiyo dada unataka kuniambia ili pia umelinyamazia kimya, si ndo maana yake?
Hapana kaka, hicho ndo kilichofanya Faraji andike talaka. Mimi niliamua kumweleza shangazi yake.
Na yeye akafanyaje shangazi yake? Faraji, kwa nini unafanya mambo namna hii? Katika familia yetu hakuna mambo kama namna hii. Hivi huyu mtoto wa watu unataka kumla kama samaki? Wewe ni binadamu gani kweli Faraji? Haya mambo umeyatoa wapi? Huu ni upumbavu gani unatuletea ndani ya nyumba? Huyu si mke wako umemwoa ndani ya ndoa? Sasa nasemaje? Ili sio ombi, ni amri. Huyu mtoto wa watu mpe talaka yake aondoke. Nasema umpe talaka aondoke.
Mjomba, mbona vitu vingine mmekuwa kama mnanicommand? Mnakuwa sio kama nimenyamaza kimya kama sijui kuongea. Mimi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo, ni zaidi ya miaka 18 ndio maana nikaweza kumuoa huyu. Na nilifanya kila kitu kwa gharama yangu mwenyewe binafsi. Hakuna mtu yote alinichangia. Na kwa sababu nilikuwa sitaki mambo kama haya, niliamua kufanya decision ya kuoa mimi mwenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote. Sasa huku tunapoelekea naona kwamba mnaingilia katika maamuzi yangu binafsi, kitu ambacho mnanikosea.
Kelele! Alafu isitoshe, swala la harusi mimi hamjataarifu. Haya mambo ya harusi umeamua tu mwenyewe kuoa tu.
Jambo naomba sikiza kitu kimoja, kalienda kuoa mwenyewe nitatoa talaka mwenyewe kwa hiari yangu.
Unaletea kiburi.
No, inafikia kipindi kwamba mnataka nyinyi nijibu majibu fulani ili mradi muone kwamba nawajeulia.
wewe, sikiliza nikueleze. Huo upumbavu mnaoiga, mnakwenda kuangalia si mitandao ya kijamii, si kitu gani? Mnaangalia vitu vya ajabu na kujifunza ujinga, alafu unakuja kumtendea, unataka kumtendea mke wako. Wewe.
Faraji,
Tena hakuna vitabu vya dini vinaruhusu vitu kama hivi.
mimi nimesema hivi.
Sasa kuna dini gani inaruhusu kwamba nyinyi mnilazimishe talaka?
Hiyo sio ombi.
Basi leteni nitoe talaka.
Nasema hivi, utamwacha leo.
Leteni nitoe. Yeah.
Anataka upumbavu. Kwa nini utuaibishe? Kwa nini utuaibishe kiasi hiki?
Wewe kweli ni binadamu wewe?
Kwani nyinyi mna matatizo na wake zenu na waume zenu?
Hata kama wewe huwezi kusema maneno kama hayo.
Pole. Okay, yeah.
Hakuna dini inaruhusu vitu vya ujinga. Hakuna dini inaruhusu kitu cha kijinga namna hiyo.
Okay.
Anifunze niandike vipi?
Utaandika wewe.
No.
Uliweza kuoa utaandika talaka.
Sio sijui, sijawahi kuandika talaka. Tell me, naandikaje?
Faraji. Huu sio muda wa kukubembeleza.
Nifuambie naandikaje talaka, don't reply.
Andika talaka.
Okay, sawa, naandikaje?
Andika leo. Kuanzia leo sio mke wangu.
Yaani naandika kuanzia leo sio mke wako?
Nasema kuanzia leo sio mke wako wewe. Pumbavu. Andika talaka. Andika talaka mara moja hapo.
Please usisimamie, naandika.
Pumbavu.
Sawa, poa. Kuanzia leo sio mke wangu. Maandishi haya tu yanatosha. Leo tarehe hiyo ngapi sijui.
Mpe mtoto watu talaka.
Shika. Na peni hela. Malizia basi. Unajua maana mimi yani naona kama tunachanganyana.
Aliyekuloga sio nani wewe mtoto?
Shangazi, asante sana. Asante ba mdogo. Mungu akipenda tutaonana tena. Na ndio hivyo naniona niko hapa nyumbani saa hizi.
Mimi mama aliniambia umeachika, lakini hakunipa michakato kamili jinsi ilivyokuwa. Lakini sasa nakuahidi dada yangu, nitakuwa sambamba na wewe, nitakusaidia kwa hali na mali. Kama umaskini ni wetu, matatizo ni yetu, ni sehemu ya maisha yetu tunaishi nayo kila siku, kila siku ya Mungu. Kwa hiyo kama ninavyowasaidia baba na mama yangu, nitakusaidia na wewe dada yangu. Sitoweza kukuacha hata siku moja. Nitahakikisha kwamba mimi dada yangu unajifungua salama na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa.
Sawa kaka, asante. Nashukuru kwa kuwa uko pamoja na mimi mdogo wako.
Basi usilie, utaweza. Nyamaza dada yangu.
Afintishi. Yaani wewe masaa yote tu bado unafua.
Ah, zimebaki kidogo tu tunamaliza sasa hivi.
Shika, shika hii hela. Nenda sokoni, nenda kanichukulie mboga. Mimi mwanzo pali yangu mbaya. Nenda kachukua mboga uje upike.
Dada, lakini ndio kwanza saa 6 unataka kula, mbona bado mapema?
Hivi wewe hujui kama siku hazifanani eh? Mwanzo mimi nasikia
Vipi dada, ndio njaa imezidi, lete basi hela niende pasta lete.
mdogo wangu. Isonja, isonja.
Nini sasa? Eh? Vipi ndio vimezidi au? Nini basi ongea, nini unajisikia nini?
Mama. Nenda kachukua bajaji.
Eh?
Kimbia. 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 Ya mdogo wangu kimbia. Fanya haraka. Fanya haraka. Mama.
Huyu hapa dada. Njoo, njoo, nisaidie, njoo mshike pole. Dada basi kazi pole. Dada jikaze. Kwani haiwezi kuja huku bajaji?
Haiwezi.
Pole. Pole dada, jikaze.
Yaani endesha haraka haraka yani.
We si watu. Si watu. Abe mama.
Haya.
Kalete ndoo nyingine nikusaidie kuchota maji. Mama, acha tu nitachota mwenyewe. Acha nikusaidie kwa sababu leo umefanya kazi nyingi sana mwanangu, umechoka. Nenda kaweke na ile kopo ndani, kachukue ndoo nyingine.
Vipi mwenzetu, mbona umekunja uso? Au babako mdogo hujamkuta?
Ba mdogo nimemkuta, lakini hakunipa msaada wowote.
Amekataa kukusaidia mwanangu?
Bora ningekataa ningejua kakataa, lakini nafika pale na ndo kwanza na yeye ananielezea matatizo yake. Wakati mwingine ni mama, mimi najuta hata kwa nini sijui nimezaliwa kwenye ukoo wa kifukara kama huu.
Mwanangu, huko unaenda mbali.
Sio naenda mbali mama, eti mtu unakuwa na matatizo, hakuna hata kwenda kukimbilia kuomba msaada bwana. Unaenda kwa baba mdogo ovyo, unaenda kwa shangazi ovyo, kila sehemu unayoenda tabu tu.
Mungu yupo atatusaidia mwanangu, mbona unafika mbali?
Mungu atatusaidia mpaka lini mama bwana? Mimi mpaka najuta kwa nini nimezaliwa bwana. Ah, mama, Mungu yupo atatusaidia lini?
Lakini kaka Mbiga, usiseme hivyo. Eh? Na maana ukisema hivyo mama anajisikiaje?
Atakavyojisikia ajisikia, lakini mimi najuta najuta kuzaliwa.
Jamani, mwanangu huko unafika mbali.
Kwa mama ndo amekusababishia yote hayo.
Sijamaanisha mama, nimesema ninajuta kuzaliwa katika ukoo huu. Hebu nielewe. Kwani mama angezaliwa kwenye ukoo mzuri, mimi na mimi ningekuwa na maisha mazuri. Mimi ninachokiona kitu kimoja mama yangu hapa. Mimi biashara ya mikate imenishinda. Kwa hiyo ninachokifanya nauza baskeli, nitaangalia biashara nyingine ya kufanya. Kama pipi, kama karanga, ni bora nifanye hivyo.
Sawa mwanangu, kama utaamua kufanya hivyo sio vibaya. Hebu kamwangalie babako ndani kwanza.
Dokta. Samahani.
Bila samahani.
Mgonjwa alikuja ameshajifungua.
Mgonjwa?
Huyo alikuja mjamzito hapa mtoto alikuja.
Ah, okay. Wewe ndo mdogo wa pili? Okay, kwa taarifa tu fupi ambazo ni nzuri, napenda kukuambia kwamba dada yako amejifungua salama na amejifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, nenda nyumbani ili ukaweze kutoa taarifa kama kuna kitu chochote ambacho kinachoendelea, wakati wa madokta wenzangu wakiwa wanaendelea kumfanyia huduma zingine ambazo zinafuata.
Asante. Kwa naweza kumletea chakula muda huu?
Ya, unaweza kumletea chakula, lakini hicho chakula naomba kiwe chakula laini laini, kwa mfano kama kuna ndizi ama viazi. Kwa kifupi kiwe ni chakula ambacho ni laini laini. Ama ukitoa taarifa kwamba chakula cha mzazi nadhani kinafahamika. Umeelewa?
Hata uji sawa.
Ni sawa. Naomba uweze kuwahi mapema wakati wa madokta wengine wakiwa wanaendelea na kazi.
Asante sana dokta. Asante, nawashukuru.
Okay, sawa.
Kweli eh?
Unajua ishu zenu zile za nani za kwenye malori. Mimi kuna mdogo wangu bana anapenda sana kazi za malori. Poa mama wewe. Shwari, piga wewe. Fresh. Naona mpo wazee. Asante sana. Mambo yanaenda lakini fresh kabisa. Kazi haonekani. Pamoja ndugu yangu. Poa poa. Tupo poa. Usiseme.
Haina noma.
Mawili matatu tu.
Bwana matairi na hadi anaweka huko. Niambie bwana Mbiga. Leo umekuja na mpya gani bwana?
Ndugu yangu bwana, mimi unavyoniona nimekuja hapa nina matatizo, na matatizo niliyokuwa nayo yananipelekea nifanye uamuzi wa kuiuza ile baskeli yangu pale.
Ndio. Ndio bwana Mbiga. Ah? Unauza baskeli?
Ndio maana yake nauza baskeli ndugu yangu.
Bwana Mbiga. Ah. Sasa bwana Mbiga, baskeli unauza shilingi ngapi?
Ile baskeli bwana ile.
Ndio.
Ukinipa kama shilingi 50,000. Unajua mimi sasa hivi nataka kubadilisha biashara. Niachane kabisa na biashara ya mikate. Umeelewa?
Wewe nitauza hata kama sambusa.
Sasa
Mimi mwanaume bwana sichagui biashara. Kwa hiyo nipe 50,000 na kuachia baskeli na kuachia na tenga lile umpe shemeji au aweke vyombo family life.
ndio zote hizo ni biashara.
Au sio ndugu yangu?
Wewe bwana Mbiga ndugu yangu. Ah, sasa sikia bwana Mbiga, sawa, mimi nimekuelewa.
Ndio ndio.
Lakini bwana Mbiga, sawa wewe umeongea, lakini unaonaje mimi nikupe 35,000 kwa sababu bwana Mbiga wewe tunaona mwenyewe mtu wangu.
Ah. Sasa ndugu yangu.
Eh? Eh? Ah, bwana Mbiga usinikazie hivyo au kwa sababu sometimes tunakwazana nini? Eh?
Unajua sawa, lakini itakuwa sasa lengo sisi tulifanyaje? Sisi tulitimiza. Kwa hiyo sasa unaonaje katika 50,000 unipe hata 45,000 hivi? Naonaje ndugu yangu, nisaidie mimi.
45. Sasa tufanye kitu kimoja. Wewe unajua ni rafiki yangu, mimi nataka tufanye biashara sasa.
Ndio.
Mimi nitakupa shilingi 40,000 sawa. Ah, ndugu yangu hiyo tena utakuwa uchomoe tena mshikaji wangu. Fanya hivyo, mimi nikuachie 40 nini? Niachie baskeli.
Wewe ndugu yangu wewe. Basi sawa bwana, mimi nadhani nipe tu hiyo hela, sio mbaya. 40,000 hiyo itanitosha, haina neno ndugu yangu.
Sawa sawa.
Poa.
Ndio.
Acha nikuuzie tu, sio mbaya.
Mimi nimeipenda ile baskeli nzuri. Sasa nimependa ile frame yake ni zile ile muundo wa kizamani ile.
Ni kweli.
Umeona? Ile ni Avon excuse ile.
Baskeli mzuri ile.
Umeona?
Baskeli mzuri ile.
Ah, wewe Mbiga rafiki yangu kweli. Kweli rafiki yangu na bahati da. Yaani ningekuwa hata na buku rafiki yangu akia mimi ningekuongezea, lakini yani Mbiga ndio jua kwamba hali nayo hapa ni ngumu. Sasa ndugu yangu da, lakini sio mbaya.
1, 2, 3, 4. Bwana mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa bwana Mbiga.
Barikiwe.
Safi kabisa.
Chombo kile.
Sawa.
Wewe tenga mpe shemeji aekee vyombo fresh.
Sawa, natafuta na kitanda ndugu yangu, kama ukiona mambo yako kidogo yako vizuri, kitanda yote na
Hamna noma, usikonde yote maisha leta kakuletea.
au sio?
Poa.
Sawa bwana Mbiga.
Haya haya bwana, poa.
Haya haya.
Sikia. Kwani kwangu nenda tusikie, tumekufuatilia mwanzo mwisho, tumekuona ulivyopewa zela, sasa tugee tuchekwe tujikatue.
Sasa mimi nina hela gani jamani? Sina hela yoyote. Hela gani?
Usichukulie poa, unajua. Sikia, usichukulie poa, tugee cha kwetu. Toa hela.
Na 10,000.
Sikia wewe, usizingue. No, msache tujikatue babu vipi? Tulia basi. Tulia basi wewe. Tulia boy wewe. Babu tujikatue. Oh, tuanze babu.
Piga mbiga lolo, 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 piga mbiga lolo.
MBIGALO, nakupa pole hali zino. Oh, oh, pamserekuna.
Pole sana Migalo. Tamaa usikate. Never
Nimehangaika kati ya mwezi wangu mimi. Nimefanya mambo kibao. Nimefanya vitu kibao baba. Ila kila upo na kila unaniacha mwanao.
Piga mbiga lolo, piga mbiga lolo, piga mbiga lolo.
Kwa nini umeondoka baba yangu? Kwa nini umeondoka? Kwa nini umeondoka baba yangu? Umeondoka. Mbona mimi nilikuwa niko tayari kwa vitu vyote baba, nilikuwa nakusaidia baba. Baba yangu nimekuuguza, baba yangu nimekuuguza, nimekuuguza baba, nimekuuguza. Baba nimekuuguza, na unaniacha baba mimi. Unaniacha Mbigalo, Mbigalo unaniacha leo baba.
Basi, basi.
Mungu akiamua kitu ameamua, hakuna cha kupinga zita tafadhali nyamaza tafadhali.
Najua sana inauma sana, lakini jikaze moyo.
Inauma sana.
Sawa.
Wewe jikaze tu kama ile.
Alizino nakupa pole.
Ni dhahiri shahiri kwamba leo tumetimiza wiki moja toka tumzike marehemu baba, na katika kipindi hicho chote tumekuwa tukiishi kwa pesa za rambirambi ambazo tumechangiwa na ndugu pamoja na majirani. Nikijaribu kuangalia soko, unga umebaki kidogo, lakini mchele umeisha, mafuta ya kula yakwisha. Sasa ninachokiona hapa kitu kimoja, tujaribu kuhangaika tuchakarike kabla ya hata huo unga hujaisha, au nyewe mnasemaje jamani?
Sisi tuko nyuma yako mwanangu. Kama unavyojua mimi mama yako niko ndani mpaka siku 40 ziishe. Kwa hiyo siruhusiwi kufanya shughuli yoyote. Lakini mimi na ushauri fulani. Huyu dada yako si wake, atafutiwe shughuli yoyote ya kufanya, kama kukaanga vitumbua au kukaanga maandazi, angalau asaidie, usaidiane na kaka yako tupate unafuu kidogo wa maisha. Mimba yako ikiwa kubwa utapumzika mwanangu. Umesikia mama?
Sawa mama, mimi sina kipingamizi chochote, nitajishughulisha.
Nadhani tumekubaliana. Kifuatacho hapa ni nini? Ni vitendo.
Sawa kabisa, ndio mwanangu.
Sawa jamani? Haya, tumemaliza.
Naongea hivyo kwa sababu mama Pili sasa hivi ana mtoto. Kwa hiyo anapata tabu kweli kweli. Na kama unavyojua Pili sasa hivi ana mjukuu wako. Kwa hiyo ni vema nikaja naye hapa ili niweze kuona mwanangu anakula nini, anavaa nini, kuliko kule aliko peke yake nashindwa kujigawa, siwezi mama yangu.
Yaani unanishangaza. Kwa hiyo unataka kumleta Pili hapa kwa sababu tu senti ya kula inapatikana, eti?
Ndiyo mama.
Ina maana umesahau matusi na kashfa zote alizokuwa anakupa, eti? Ndio maana unataka urudishe mcharuko wako hapa. Hebu kwanza nikuulize, kama ulishindwa kumtimizia wakati unauza mikate, sasa hivi utaweza? Eh? Hii kazi yako ya kuchoma mahindi utaweza kumnunulia chipsi kuku kila siku na kuuliza?
Umefika mbali sana mama. Na kuomba ya juzi sio ya jana mama yangu. Pili sasa hivi amebadilika. Amebadilika vibaya mno mama, tofauti na unavyomfikiria. Yuko tayari aje hapa akuombe samahani ili tuishi kama zamani tu. Kwani kuna tatizo gani?
Mama, mi naona tu Pili mngemwacha aje. Aje tusaidiane biashara na majukumu ya hapa nyumbani.
Nyie mleteni, kwani pesa natafuta mimi? Mnatafuta nyie wenyewe. Kama mmeamua Pili aje hapa, sikatai. Na huyo mdogo wake.
Mama bwana, unajua mdogo wake alitoka kijijini kuja kumsaidia dada yake kwa sababu alikuwa mjamzito. Sasa ameshajifungua. Kitendo cha pili kuja hapa, mdogo wake kijijini. Sijui umenielewa mamangu.
Haya bwana, nimesema mleteni.
Sawa sawa.
Mi sipo.
Kwa hiyo umefurahi mamangu, si ndio?
Nimesema mleteni.
Asante, asante sana mama, asante.